Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Ndugu zangu watukufu wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuko hapa wilayani Handeni katika msikiti wa Kidato ambao kwamba ni msikiti mkongwe kabisa, ambao kwamba alikuwa akiusimamia almarhum Sheikh Uthman Jira, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na leo tuko hapa kwa sababu ya kuendesha darsa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na tupo hapa na katibu wetu ambaye kwamba anaendesha msikiti huu, na tunaye qaim pia vile vile wa msikiti huu, lakini vile vile tuna mjumbe wa baraza la mashehe wa wilaya Sheikh Abubakar bin Juma Mahalo. Bila shaka sasa utakuwa na neno kidogo. Sheikh Abubakar, unasemaje kuhusiana na kadhia hizi ambazo kwamba zinaendelea hapa msikitini miongoni mwa tafsiri na darasa mbalimbali za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tayib, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mtazamaji wa chaneli yetu hii tukufu Al-Hidaya, mimi niseme kwamba uongozi wa msikiti huu uko vizuri, kwa sababu wanatambua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na basi kuendesha darsa ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wanatambua, wanakwenda na alama za nyakati. Kwa hiyo niseme kwamba katibu na imamu wako vizuri kwa kuchagua darasa kama hii wakati kama huu.
Asante. Na bila shaka katibu, utakuwa na chochote cha kuweza kueleza watazamaji sasa hivi wanakuona. Unasemaje kuhusiana na harakati hizi na kadhia hizi zinazoendelea katika msikiti huu?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi kwa kweli ya kuzungumza sana sina, kwa sababu tunachokusudia sisi ni kwa kuwaita mashehe kama hivi kuja kutupa namna ya darasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaidi na zaidi, kwa hakika hatuna ila ni kuwaombeeni dua tu kwamba darasa hii iendelee na iendelee na vizazi vingine, yaani isiachwe, kwa sababu ni namna ya kukumbushana kwa kweli. Kwa hiyo mimi sina mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, yuko hapa imamu. Imamu, unasemaje kuhusiana na kadhia hii ya darsa hapa msikitini? Unaona namna gani zinanufaisha watu, labda kuna manufaa gani yanapatikana kwa sasa hivi? Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, watukufu watazamaji, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo hili tangu tulivyokuwa tumeelekezwa na mashehe wetu na jinsi lilivyokuwa, kwa kweli tumelipokea sisi na tumeona kwamba hivi leo tumekutana na mashehe wetu na waumini kwa kweli walikuwa ni wengi na wamefurahi darasa iliyotolewa na wameuliza maswali. Maswali ni mengi kabisa, mpaka mengine sasa wengine tumewasitisha tukawaambia waendelee kwa kesho darasa itaendelea. Kwa hivyo mimi kiukweli kabisa nashukuru kwa ujio wenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ndugu zangu watukufu watazamaji, machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.
Wa